Kitu ananena kama vile ameshuka, amekanyanga chini. Na by the way, ni wangapi hapa wanalalanga kama wamewakisha stima iko on? Inua mkono wako juu. Kuanzia siku ya leo nataka nikufunulie siku siri moja. Ikifika zamu ya Bwana kushuka mwenyewe, aanze kutembea, ni wakati duru zote mnategemea duniani hukatika na kuondoka, kwa sababu nuru halisi ameshuka na kukanyanga chini.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wakati ukishuhudia sitima ina corrupt namna hii, ni wakati ukaanze kutambua ya kwamba kuna nguvu nyingine imekanyanga chini, kuna nuru halisi imeanza kutembea, na ni kwa ajili ya kukomboa.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu.
Amen.
Tutaenda kupata maandiko kutoka katika kitabu cha Yeremia, ni kutoka kifungu cha 29 kuanzia pale mstari wake ni wa 11. Unatuzungumzia vizuri. Kuna haja ya kufuata Mungu, kuna sababu ya kutafuta Mungu, kwa sababu huyu Mungu kumutafuta sio kazi bure. Kuna sababu atafanya, kuna jambo atatenda, na ni katika maisha yako na dunia yote mzima. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Basi ukitaka kujua ya kwamba Mungu ametembea heri, jambo la kwanza ni hii stima inafaa iseme. Katika hii dunia ambayo tunaishi, stima ni hatari kuliko Ebola. Satani, sitima ni hatari kuliko kitu chochote kinategemewa na mwanadamu. Bwana Yesu na asifiwe. Ukinguza stima inakupiga shoko, unakufa pale pale. Hiyo ni kuonyesha hatari ya stima. Lakini naye Bwana akiamua kushuka, sio mara ya kwanza na sio mara ya pili nikishuhudia stima ikikatika. Bwana Yesu na asifiwe, mbele wa Mungu. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Nimeanza kuhisi kitu. Kuna kitu nimeanza kuhisi ndani ya roho. Kuna uponyaji unaenda kupatikana.
Amen.
Kuna jambo Bwana anaenda kuzungumza.
Amen.
Kuna sababu Bwana amenitenda. Kuna kusudi yeye ndiye ametenda mwenyewe. Kuna kitu anaenda kuzungumza leo, na hiyo ndiyo majibu yako wewe ambaye umekuwa ukimtafuta, wewe ambaye umekuwa ukihangaika, wewe ambaye umekuwa ukilia.
Oh yes.
Leo hii ninaamini ya kwamba kuna jambo Mungu anaenda kuzungumza, na ndiyo hiyo ndiyo hadithi ambayo imekuzungusha dunia mzima.
Yes. Amen. Oh yes. Yes.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa Mungu.
Amen.
Katika Biblia kitabu cha Yeremia 29 kuanzia mstari wa 11 kuna jambo analozungumza Bwana, na ninaamini anazungumza na mimi. Ninajua ya kwamba anazungumza na kanisa, na tukaone maandiko jinsi inavyosema. Kumbuka neno bado tunaenda kuipokea ni neno Mungu anazungumza kupitia mtumishi wake Yeremia, na hili neno linazungumza wasiwasi, linaendea watu Watu ambao wamekuwa mateka, watu ambao wameungua magonjwa, watu ambao wamedhulumika, watu ambao wako katika hali ya kifungo. Bwana Yesu na asifiwe. Ni baada ya watu chini ya utawala wa Nebukadneza, baada ya kanisa kuanguka, watu wakakamatwa, walimu, mainjinia na watu wote waliokuwa na ujuzi, viongozi, hata manabii wote wakakamatwa. Bwana Yesu na asifiwe, mpendwa wa Mungu. Na wakaishi chini ya utumwa, chini ya uongozi wa mfalme Nebukadneza. Na sasa leo hii tunaenda kuona Bwana baada ya kuungua muda mrefu, baada ya kupitia mateso makali, Bwana anazungumza nini? Bwana ananena nini na mtu asubuhi ya leo? Mtu ambaye amekuwa akitafuta Bwana, mtu ambaye amezunguka kila kona, mtu ambaye ametumia fedha, mtu ambaye ametumia mali yake, mtu ambaye ametumia ujuzi wake ukaisha. Tunaenda kuona leo Bwana anazungumza nini? Bwana Yesu na asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Basi Bwana akaanza kuzungumza kupitia ule waraka, uenee mwende katika mji ule wa Babeli, ambayo tunaona wana wa Israeli walikuwa wametekwa nyara chini ya utawala mbovu. Lakini kuna jambo Bwana anazungumza. Huenda ikawa ninanena na mtu haelewi hali inakaa namna gani, haelewi ni nini imebadilika, haelewi ni nini inaongoza katika maisha yake, haelewi mbele wala nyuma. Akitazama kando anaona kuisha, akitazama upande mwingine anaona hata faulu. Leo hii neno iko inazungumza na mtu ikitoka juu mbinguni, na ninaamini huyo mtu ni mimi, ninaamini huyo mtu ni kanisa, ninaamini huyo mtu atapona katika jina la Yesu.
Yes. Oh, yes. Yes. Oh, yes. Amen.
Basi Biblia inasema ya kwamba tunaanza pale, ni fungu ni kitabu ni Yeremia 29, tunaanza mstari wake wa 10. Tunaanza mstari wa 8, na ninajua Bwana atazungumza na mtu. Maandiko inasema ya kwamba maana Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: manabii walio kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye ninyi, wala musisikilize ndoto zenu munazootesha, kwa maana kwa jina langu hutabiri maneno ya uongo kwenu. Mimi sikuwatuma, asema Bwana. Maana Bwana asema hivi: Babeli utakapotimizwa miaka 70, nitawajilia nyinyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Sasa huu ni waraka ambao unatoka kwa Mwenyezi Mungu direct kufika katika mji wa Babeli.
Amen.
Na waraka unaonyesha ya kwamba kila kitu kilikuwa kimesimamishwa. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Kulikuwa na mwanguko wa kanisa, kulikuwa na mwanguko wa kuendelea kwa mwanadamu, na kila kitu ilikuwa imefika kikomo. Sasa Bwana akaanza kufunua ya kwamba msisikilize unabii wowote, Msifuatilie ndoto zenu wala viongozi wenu. Ni wakati wangu Bwana wa kushuka kwenu na kuanza kufufua mambo ambayo ni mambo makubwa, mambo ambayo hamkuyajua.
Oh yes. Oh yes. Amen. Oh yes. Oh yes.
Kwa hivyo ondoeni imani yenu kwa viongozi wenu, ondoeni imani yenu kwa ndoto zenu, ondoeni imani yenu kwa ujuzi wenu, ondoeni imani yenu kwa masomo yenu.
Oh yes. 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 Oh yes.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Yaani Bwana akaanza kutake over. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Akasema baada ya miaka 70 itakapotimia, mimi Bwana nitashuka, na nyinyi msikuwa mkifuatilia ndoto zenu, nyinyi msikuwa mkitegemea digrii zenu, nyinyi msikuwa mkitegemea watu woyote.
Oh yes.
Bwana Yesu na asifiwe. Hiyo ni maana Bwana anaenda kushuka, na yeye ndiye atakayeleta ukombozi wa lile jambo ambalo limekuhangaisha miaka yote.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Na Biblia ikaendelea na kuzungumza, mstari wake ni wa 11. Bwana ametaja yale mambo, na zaidi ya yote anaendelea na kusema ya kwamba maana nayajua mawazo ninayoyawazia ninyi. Sasa siyo mipango yenu, sio kunia mtu kwenu, ni mimi Mungu niko na mawazo ambayo ni mema, niko na mipango ingine nimekuja nayo kuliko ile mlinijua, kuliko ile mnaelewa, kuliko ile mnafunuliwa.
Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
Mimi niko na mipango.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Leo hii sikupatikane mtu ambaye atakubali ya kwamba Bwana ako na mipango. Haijalishi umefika wapi, haijalishi maisha inakaa namna gani, lakini uelewe jambo moja ya kwamba Bwana ako na kuna mipango ako nayo.
Yes. Amen.
Haijalishi waganga wakasema aje, haijalishi wanadamu wakasema aje, haijalishi wakasema hautafika mbali, lakini Bwana anasema ya kwamba anakuja mwenyewe.
Amen.
Biblia inasema aje? Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ninyi kuna condition mtatafuta. Ninasema asubuhi ya siku ya leo, Bwana ameanza kuzungumza. Haijalishi ni nyumba, haijalishi ni kazi, haijalishi ni mtoto, haijalishi ni fedha, haijalishi ni leni, haijalishi ni whatever. Bwana anasema ya kwamba haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni afya, Bwana anasema ya kwamba, haleluya watu wa Mungu,
Amen.
haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Naye anasema hivi, Bwana anasema hivi, nanyi mtaniita, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza, nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Haleluya watu wa Mungu,
Amen.
haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Mwalimu Akasimama mahali hapa akafundisha kuhusu Zakayo. Ikasemekana Zakayo alikuwa ni tajiri mkubwa, alikuwa mwenye pesa mingi, alikuwa mtoza ushuru, alitembea kwa wagonjwa, alitembea kwa wajane, alikuwa akichukua ushuru. Lakini inasemekana ya kwamba katika maandiko, baada ya kuchukua ushuru siku mingi, ukapatikana mtu ambaye akiingia katika wale wajane wanapata furaha na amani, akiingia katika wale mayatima wanapata furaha na amani, akiingia katika wagonjwa waliweza kupona. Biblia inasema ya kwamba na Zakayo akashangaa sana. Bwana Yesu na asifiwe. Akaanza kurejea kwa mahali alikochukua ushuru, akapata wagonjwa aliowakuta, wale mama waliokuwa miaka 12 kutokwa na damu, akapata ameponywa. Bwana Yesu na asifiwe. Akaambiwa kuna mtu anaitwa Yesu Mnazareti wa Galilaya anakuponya, kwanza shika pesa zako. Akafika kwa kipofu Bartimayo, akapata Bartimayo anatembea, akamwambia saa hii najifanyia kazi, nimekutana na mtu anaitwa Yesu Mnazareti wa Galilaya. Akaenda kwa mama ambaye alikuwa anashika mtoto wake, ana mtu mwingine, akapata kijana anatembea, akamwambia ya kwamba Yesu amepita mahali hapa. Ina maana Zakayo akiitwa tajiri, akiitwa jina kubwa ya mtoza ushuru, mtu ambaye amebeba sheria, akaanza kuona hiyo imepita utajiri wake, akaanza kuona hiyo imepita pesa zake, akaanza kuona imepita mamlaka yake. Leo hii Bwana amezungumza ya kwamba katika Yeremia 29 kuanzia 11 kuna jambo utaenda kulitenda ambayo ipitayo hiyo mateka umetekwa. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kuna jambo atafanya kubwa zaidi ya magonjwa ambayo imekukalia. Halo. Yaani akapita Zakayo, akakaa chini, akakosa kuvumilia mpaka akatoa uamuzi, pesa zangu zimepitwa na hii, na mimi nataka kumuona huyo mtu. Na kuanzia mahali pale Zakayo akaanza kupata imani na akajaribu hata kupanda kwa miti juu. Bwana Yesu na asifiwe. Ona tajiri amewacha pesa. Matajiri wanasemanga huko Kandolo sitaenda kwa sababu hakuna parking. Bwana asifiwe. Matajiri wanaulizanga parking iko. Hiyo kanisa iko na security. Lakini sasa mtoza ushuru pesa ameona hapa asipite. Huyu Yesu ni hatari kuliko pesa. Bwana Yesu na asifiwe. Mimi nimekuwa nikichukua ushuru, lakini Yesu amefika hapa ameponya, na mimi nataka kumuona. Bwana Yesu na asifiwe. Yeremia 33, maandiko inasema ya kwamba inamjia Yeremia, na inasemekana ni mara ya pili akiwa amefungwa nje ya ulinzi mkali, akasema niite, nitakuja kwako, nitakuonyesha mambo makubwa, mambo usiyoyajua. Si huyo Bwana ndiye amenena leo hii. Huyo Bwana anaenda kuonekana na Zakayo ndiye anaongea saa hii. Anasema haijalishi mafuriko, haijalishi hali, kuna jambo anawasa, kuna mambo anawasa. Nasema kuna mambo anawasa. Mtu aanze kuamini. Ninasema kuna mambo anawasa, kuna mambo ataenda kufanya. Rapapapapa useketele babosaya, utaondolewa kwa hiyo gereza, gereza ya umasikini, utaondolewa kwa hiyo gereza, gereza ya magonjwa, utaondolewa kwa hiyo gereza, gereza ya kulemewa na maombi. Pigia Bwana Yesu makofi. Sio Bwana amesema ya kwamba ninawawazia mawazo mazuri. Bwana Yesu na asifiwe.
Asifiwe. Ndugu yangu, my dear sister, my dear brother, saa na wakati ndiyo ijafika, na hatuwezi elewa ni jioni ama ni kesho kutwa. Bwana asifiwe. Lakini alisema akiambia wana wa Israeli na mateka wote, utakapotimia muda wa miaka 70 mimi mwenyewe nitakuja. Bwana asifiwe. Mimi sijui ni kitu gani kimekukumba wewe, sijui kilio chako na hata muda. Subiri muda, usichoke. Bwana Yesu na asifiwe. Usichoke, kaa kwa mlima. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Kaa kwa mlima wa maombi. Wewe endelea na kuitana, wewe endelea na kutafuta tena kwa moyo wa haki, na ukimtafuta Mungu utampata. Pastor ametufundisha hapa, ile jambo likamwakwaza Zakayo, na Zakayo akaamua atamtafuta Kristo Yesu, licha na kuwa umati ulikuwa mwingi. Zakayo akang'ang'ana, akapanda kwa miti juu, lakini tunaona ya kwamba Yesu akakuja mpaka hapo chini. Bwana Yesu na asifiwe, mtoto wa Mungu.
Amen.
Akamwambia, shuka, najua unataka kuniona, shuka mahali hapa chini. Wacha kutaka tu kuniona peke yake, nitakula na wewe, nitakula na wewe meza moja, nitakuwa na wewe kwako.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe, mtoto wa Mungu.
Amen.
Hiyo maandiko imenitia nguvu, hiyo maandiko imenitia nguvu, na nitaifundisha hata mahali pengine, na nitatoa warning. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Nitatoa warning wa mtu ambaye usimama na kusema huyu ni Isaya ni mfisadi. Kwa mtu ambaye usimama na kusema yule madam amesalia kwao. Bwana Yesu na asifiwe. Nitatoa warning kwa sababu Mungu amesema ako na mawazo ya kipekee yake. Zakayo, watu wanamuona wanatoroka, wanamuita mwizi, wanamuita mikora, wanamuita mnyang'anyi, lakini Yesu anasema nitakula na wewe, kumaanisha mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo ya mwanadamu.
Oh yes. Oh yes.
Weza ukadharau mtu, lakini huyo mtu ataenda mbinguni, mimi nibaki.
Amen. Amen.
Ninasema tuondoe kiburi.
Yes.
Kuna uwezekano ukahukumu Mungu, lakini hivyo ndivyo Mungu anamhukumu.
Oh yes.
Zakayo anaitwa mnyang'anyi, watu wamemhukumu tayari, lakini Yesu anasema nitakula na wewe meza moja.
Yes. Yes.
Kuna uwezekano kutatokea madharau, lakini mipango ya Mungu ni Bwana Yesu na asifiwe.
Yes. Oh yes. Amen.
Halo, mtu amenielewa kweli? Halo, nataka kuweka standard. Yesu alisulubishwa. Tulikuwa tuna makumbusho ya kusulubishwa kwa Yesu juzi. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Na kabla Yesu hajasulubishwa, kanisa ilikuwa ya mtu mmoja ambaye ni kuhani, na tena akiingia huko ilikuwa minyororo. Lakini Yesu aliposulubishwa, Bwana Yesu na asifiwe, akawekwa pale mpaka ile masaa, na wakakuja na mkuki kukonifahamu, walimdunga mbavu, kulitoka maji ikachanganyikana na damu na ikatiririka. Damu na maji ilipogusa mchanga, mchanga ulitetemeka, jua likakolapse, kukakuwa na giza, na ile pazia ikapasuka katikati, watu wakaona ndani.
Yes.
Kumaanisha kila mtu ako na uwezo wa kuingia katika madhabahu. Hakuna limit yoyote ya kwenda kuita Bwana. Unaweza piga magoti umuite Bwana na asikie. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Nakwambia damu ilipogusa mchanga, mchanga ulitetemeka mpaka kile chochote, na wakasema na kweli huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Na maandiko ikasema na kaburi zote zikatapika wafu wote ambao walikuwa wamemwezwa, kwa sababu kuanzia hapo kurudi na nyuma watu wote walikuwa wafu, hata wale walikuwa wai hawakukuwa na njia yoyote ya kuamini Mungu hapo, hawakukuwa na njia yoyote ya kuabudu Mungu. Alikuwa ni kuhani mara mbili ama mara moja kwa mwaka, lakini kuanzia pale unaweza kuabudu asubuhi, unaweza kuabudu mchana, unaweza kuabudu wiki ndizi. Situpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hakika kweli Mungu ako na mipango nzuri, ako na mipango njema. Na wakati Mungu anaambia Yeremia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiwahi yajua, ambayo hukuwahi yajua. Kaa ukijua kuna mambo atakuonyesha mazuri na mabaya, na hayo mabaya sio kwa kukutesa, ili uwajue na ukuwe na ushuhuda. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya.
Amen.
Lazima ukuwe na ushuhuda, na ili upate certificate lazima usome, upitie yale mambo. Ukipita huo mtihani, basi utakuwa mwalimu wa lile somo umepita ndani, na utakuwa na certificate. Bwana Yesu na asifiwe. Itakuwa wewe ni kuongea. Haleluya, watu wa Mungu. Ni kuongea na inatendeka. Kupanga inatendeka.